Amen. Amen. Nitasoma Biblia katika kitabu kile cha Hosea 4 na mstari wa 6. Watu wangu, tafadhali fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Hosea 4 na mstari wa 6. Hosea 4 na mstari wa 6. Kuna jambo ambalo Bwana ameliweka kwa ajili yangu, kwa ajili yako siku ya leo, na nina uhakika kuna somewhere unakoelekea. Hautojutia maombi ya usiku wa leo. Hakika, hakika kuna kitu ambacho Bwana anakwenda kufanya kwenye maisha yako. Nimeweka tangazo hili kwa msisitizo sana na nikaweka na tangazo mapema ili usikose. Hosea mlango wa 4 na mstari wa 6 anasema, watu wangu wanaangamizwa. Mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Hapa tunaona ya kwamba kuna watu wanakataa maarifa. Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa. Na hapa tunaambiwa kwamba kwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Nitakukataa mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Wakati Mungu anasema nasi kwa habari ya swala la kitanda, unajua kitanda kwa moja kwa moja, wakati nimeandika hapo operation ya komboa kitanda, moja kwa moja kila mtu anaweza akawa na mawazo yake ambayo aliyafikiria kwa haraka, na unaweza ukawaza chochote kile ambacho unakiwaza, lakini nataka nianze na kitu kimoja hapa. Nini maana ya kitanda? Nafahamu kila mtu anajua kitanda maana yake ni nini. Sihitaji kwenda kwenye Google na kusearch sana. Kitanda kwa haraka haraka sana ni sehemu ambayo ni sehemu ya mtu aliye hai anaenda kujipumzisha. Sio necessarily kulala, lakini anaenda kujipumzisha. Na kwa kawaida kitanda ni sehemu, kitanda huwa hata kama mtu ana chumba kimoja, Hata kama mtu ana chumba kimoja, kwa kawaida kitanda kinakaa katika engo fulani hivi, kinakaa sehemu yake hivi kama private. Mtu mwingine anaweza kaa na chumba kimoja, lakini hapo hapo ana kitanda na amekizungushia, hata amekiwekea hata nini wanaita amekizungushia mapazia. Ni chumba kimoja lakini ni sehemu yake ya private. Ni sehemu ya private. Napozungumzia kitanda, sizungumzii tu kitanda hicho unachokijua wewe peke yake. Siwezi nikasema moja kwa moja sitazungumzia kitanda unachokijua, lakini nazungumzia sehemu ya private. Sehemu ya kulala ni sehemu ambayo ni sehemu yako ya private ambayo unahitaji utulivu hapo, kutulia hapo, sehemu yako ya kupumzikia hapo. Ni sehemu ambayo hautatamani kila mtu tu hapa aingie apaone. Hapana. Hapana. Hautotamani mtu tu aingie apaone kitandani kwako. Kitandani ni sehemu private, sehemu yako ya private, sehemu yako ya kupumzika. Naweza nikasema kitanda ni sehemu yako ya kupumzika na ni sehemu private. Kwa unapozungumzia kitanda moja kwa moja, akili yako isiwe tu katika kitanda kile unachokilalia, lakini nazungumzia ile hali ya privacy, ile hali yako ya wewe. Kuna muda unahitaji pumziko fulani, unahitaji kupumzika fulani, hiyo sehemu unaotulia, hicho ni kitanda chako, whether it's in the spirit ama ni physical. Hiyo ndio kitanda ambacho nakizungumzia usiku wa leo. Na kuna vitu ambavyo vimejificha kwenye hicho kitanda. Hicho kitanda ambacho nakizungumzia usiku wa leo, nimesema naweza nikachanganya both. Kitanda ambacho unakilalia kama kukilalia physically, lakini sehemu kama ya private ya kujipumzisha, sehemu yako ya utulivu ya kujipumzisha ndiyo ambayo hasa ninaizungumzia usiku huu wa leo. Mungu akubariki sana ambao unaendelea kufuatilia maombi haya. Mimi nimesema ya kwamba kama uko na diary, please write down. Leo nina uhakika ya kwamba kuna vitu ambavyo vimejificha katika maisha yako. Vimejificha kama vile kitanda huwa kinajificha.
Ni kama kitanda kinajificha sehemu fulani ambacho hata rafiki yako wa karibu sio rahisi sana kumkaribisha kitandani kwako, unless labda ni unaishi naye ndio unaweza kumkaribisha mpaka chumbani kwako. Na wale wenye ndoa najua hauwezi kumkaribisha mtu kwenye chumba chako unless labda kama ni watoto wako ndio unaweza ukawakaribisha kwenye ndoa. Kama haupo kwenye ndoa, basi unaweza kuwa na mtu wa karibu, rafiki yako ule ule umloshibana sana, ndio anaweza kasogea karibu na kitanda chako, au anaweza kaingia kwenye hicho chumba chako cha ndani. Na kwa wale ambao wana nyumba kubwa, vitanda havikai sebuleni, vinakaa chumbani huku ambako hakuna ambaye anaweza kaingia. Hiyo ndio sehemu ambayo ninaizungumzia usiku wa leo. Hiyo ni sehemu ya private ambayo shetani amekaa kajificha. Amejificha kwenye maisha yako, amejificha mahali fulani. Kila unapojaribu kufanya kitu fulani unaona kama vile, kwa sababu huo ndio muda pekee wa wewe kutulia, na yeye amejifichia hapo. Hiyo ni sehemu ambayo unatarajia kwamba ukilala, ukipumzika, unapata pumziko, lakini matokeo yake adui amejificha pale kwenye starehe yako. Kuna watu wengine starehe zao ni kulala, yani yeye ni kitandani, yani yeye akilala yani anajisikia raha, hiyo ndo starehe yake. Yani hapo sehemu ya kulala ndio sehemu ya kupumzika. Sasa ile sehemu ya kupumzika ndio adui amejificha hapo. Imagine sehemu ambayo unahitaji private, sehemu ambayo unahitaji utulivu, sehemu ambayo unahitaji kutulia, ndio ambayo adui amejificha. Na leo usiku wa leo Bwana amenituma ya kwamba huyo adui aliyejificha katika sehemu yako ya kupumzika, huo muda ambao unatakiwa upumzike, hiyo sehemu ambayo unatakiwa upumzike, ndiko ambapo adui amejificha. Na usiku wa leo hakuna namna ambavyo ataendelea kujificha, hakuna namna ambayo ataendelea kujificha kwenye maisha yako. Bwana anatuma malaika, anatuma malaika wanakwenda kushambulia, watashambulia kila eneo alikojificha. Wamejificha sehemu hiyo ili wakuzuilie usipate burudiko. Tumekuwa na maombi ya kumwomba Bwana kuturejeshea burudiko lililopotea, na tumeomba rehema na toba, na Bwana amepokea toba yetu. Sasa katika sehemu hiyo ya burudiko, sehemu ya kupumzika, shetani amejificha, amejificha pale ili akutese. My God, my God. Lakini usiku wa leo nataka nikwambie ipo nguvu ya kubwa ya Mungu ambayo inakwenda kuachiliwa. Hiyo sehemu yako ya private ambayo ndio unatamani kuwa ni sehemu ya kupumzika, ndio sehemu ya kupata burudiko la moyo wako, ndio sehemu ya kukaa na kutafakari ukuu wa Mungu. Lakini adui hapo hapo ndio amejificha. Amejificha ili utakaposinzia yeye anaingia na kupanda magugu. Unaposinzia, unapolala, hapo yeye ndio anapoingia na kupanda magugu kwenye maisha yako. Usiku wa leo, usiku wa leo ni usiku ambao hautosaulika kwa upande wa maadui zako. Wanapigwa usiku wa leo, wanapigwa, wanapigwa usiku wa leo. Popote walipojificha, hamna namna ambavyo wanaweza kuendelea kujificha kwenye hiyo sehemu yako ya utulivu, hiyo sehemu yako ya private ambako shetani amejificha sehemu fulani. Kuna mwanya fulani aliupata, kuna mlango fulani aliupata katika sehemu yako ya private, katika sehemu yako ya utulivu, akajifichia hapo ili usipate pumziko. My God, my God. Bwana anakwenda kufanya kitu usiku wa leo. Bwana anakwenda kufanya kitu usiku wa leo. Dakika zinanikimbia kweli kweli, lakini nataka tuende mbele za Mungu tukaweze kufuatisha maandiko katika kitabu kile cha Samueli wa pili na mlango wa 4 na mstari wa 7. Samueli wa pili mlango wa 4 na mstari wa 7. Samueli wa pili mlango wa 4 na mstari wa 7, nitasoma katika jina la Bwana. Anasema, basi walipoingia katika ile nyumba alipokuwa amelala kitandani mwake, katika chumba chake cha kulala, wakampiga wakamua. Wakamkata kichwa, wakachukua kichwa chake wakaenda zao kwa njia ya Araba usiku kucha. My God, my God. Tunaona hapa kitandani ni mtu, sehemu ambayo alitarajia iwe ni sehemu ambayo atapumzika, atapumzika. Lakini ile sehemu ambayo atapumzika, atapata burudiko la moyo wake, ndiyo sehemu ambayo maadui zake wamemwandalia kifo. My God, my God. Basi alipoingia katika ile nyumba alikuwa amelala kitandani mwake, amepumzika huyu mtu, amepumzika, amelala. Wakampiga katika kitanda chake. Tunaona hii sehemu ya kupumzika, sehemu ya kulala, adui ameweka mauti. Ameweka mauti. Unaweza ukaa unalala kwenye kitanda, unaona kama vile ni sehemu yako ya kulala, lakini adui ameiweka mauti kwenye hicho kitanda. Ameweka mauti hapo kwenye hicho kitanda. Kila unapolala unaota tu wafu.
That's why kila unapolala unaota tu watu waliokufa zamani. Unaota mama yako alikufa zamani, unaota babu yako alikufa zamani, unamuota hapo kwa sababu ipo mauti imejificha mahali hapo, imejificha. Hiyo sehemu ilipashwa ni sehemu ya utulivu, hiyo ni sehemu ya kutafakari ukuu wa Mungu, hiyo ni sehemu ya kupumzika, hiyo ni sehemu ya kustaresha moyo wako, lakini adui ameweka mauti. Tunaona huyu hapa mtu wakamvizia, wakamuua katika kitanda chake. Tukisoma katika kitabu kile cha Samueli wa pili mlango wa 4 na mstari wa 11 pale pale anasema, basi iwapo watu waovu wamemuua mtu mwenye haki kitandani mwake. Unaona, mtu anaweza akawa mwenye haki lakini akauliwa kitandani kwake. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Kuna haya maarifa. Unajua hata wakati ninaleta hili somo nikalisoma nikaliweka kwenye status, kuna watu na sitaki kuwazungumzia sana, lakini walidhihaki hichi kitu ninachokifanya. Ni kwa sababu wamekataa maarifa ya Mungu. Kuna watu wanateseka leo hii, ni watakatifu, tunaona huyu ni mcha Mungu, ni mcha Mungu. Katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 4 na mstari wa 15 anasema, basi iwapo watu waovu wamemuua mtu mwenye haki kitandani mwake. Unaweza ukawa mwenye haki na ukauliwa kitandani mwako. Lazima siri hii ujue kwamba kuna mauti inaweza ikategwa kwenye kitanda chako, mauti inaweza ikawekwa kwenye kitanda chako, na maadui waliojificha ili wakuue usiku wa leo tunawalipua popote walipojificha, hawatovumilia huu moto ambao unashuka usiku wa leo, hawatovumilia katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe wewe ambaye unafuatisha maarifa ya Mungu, unafuatisha maarifa ya Mungu. Unapofanya kazi ya Mungu siku zote kuna watu ambao watakuinukia. Yani sio rahisi kama unavyofikiria. Sio kila mtu atafurahia kile ambacho nakifanya. Kuna wengine ambao wanachukia. Sijui the basic zao zinatoka wapi, lakini kuna watu wanachukia. Nakwambia leo kuna mtu mimi ameona nimeweka status kwenye kwa sababu hii maombi ya leo imekuja kwangu kwa mzigo sana. Hata YouTube nimeipost kama mara mbili hivi. Niwaambia tafadhali mtu usikose. Kuna kitu Bwana anakwenda kukifanya usiku wa leo, lakini kuna mtu fulani anadhihaki pale. Na huyo mtu ameokoka. Ameokoka. Tena my God, my God, my God. Anajiita ni nabii wa Bwana, lakini anadhihaki hichi kitu ambacho mimi nakifanya. Lakini nataka nikwambie kwamba mstari huu wa 11 anasema, basi iwapo watu waovu wamemuua mtu mwenye haki. Ndio maana nakwambia hivi, watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Huyu mtu ni mwenye haki lakini aliuliwa kitandani mwake. Je, wewe una uhakika gani? Ni nini ambacho kimefichwa katika kitanda chako? Unajua ni nini hapo unapolala kimefichwa? Unafahamu ni nini ambacho adui amekificha hapo kwenye kitanda? Ukiendelea kusoma pale anasema, je, sasa nisitake zaidi damu yake mkononi mwenu na kuondoa ninyi katika nchi. Walifanikiwa kumuua mwenye haki. Kwa lazima tupate maarifa ya kumfichua adui alipojificha. Lazima tuwe na hayo maarifa. Lazima tumwombe Bwana atushushie maarifa kutoka mbinguni ya kugundua kwamba adui yetu amejificha wapi. Hata kama una nguvu kiasi gani, wale ambao mnafahamu habari za vita, hata kama una nguvu kiasi gani, kama utakosa kumgundua adui yako yuko sehemu fulani, akajificha sehemu fulani, ana uwezo wa kukuua. Hata kama ukiwa it doesn't matter how powerful you are, lakini lazima uwe na nguvu ya kudetect adui yako yuko wapi. Uwe kwenye mazingira ya kumuona adui yako alikojificha. Usipomuona adui yako alikojificha, tunaona huyu ni mwenye haki kabisa, lakini aliuliwa. Bwana tusaidie usiku wa leo. Bwana tusaidie. Wafalme wa Pili mlango wa kwanza na mstari wa 4. Tusome Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili mlango wa kwanza na mstari wa 4. Tafadhali tukimbie haraka haraka, muda wetu umekimbia sana sana sana. Wafalme wa Pili mlango wa kwanza na mstari wa 4. Mlango wa kwanza na mstari wa 4 anasema, basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Unaona huyu mtu Mungu mwenyewe anamwambia kwamba utakufa. Tunaona hii Bwana iliyoandikwa hapa ni herufi kubwa, kwamba ni Bwana alikuwa anazungumza naye kwamba mauti imefichwa kwenye hicho kitanda. Mauti imefichwa kwenye hicho kitanda ulicholalia. Unaweza ukalalia ukaona ni salama, lakini adui amejificha hapo. Unaona hapo, huyo anaambiwa kabisa na Bwana, hutashuka. Tusipokuwa na maarifa ya kugundua adui yetu yuko wapi, unaweza ukaharibiwa. Shetani anaweza akakuua kwa sababu hujamgundua yeye alipo. Hiyo sehemu ambayo sehemu ya kitanda nimesema ni sehemu ambayo ni mtu ambayo ni ya utulivu. Ni sehemu ya utulivu ya mtu kutulia, ambayo sio sehemu ya vita. Hatarajii kwamba hapa ni sehemu ya kupambana na adui yangu. Na Kama sio sehemu ya kupambana na adui, ina maana anajiachia, na kumbe adui hapo hapo ndio amejificha. Usiku wa leo tunakwenda kumfichua huyo adui katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mauti ambayo imetegwa kwenye kitanda chako. Wakati nasoma somo hili nikaangalia, kuna siku wakati nilikuwa naenda kununua mashuka, nikaangalia yale mashuka yamewekwa logo za kuzimu, yameandikwa maneno ya kishetani kwenye yale mashuka. Unaweza ukawa kitandani kwako, unalala kitandani kwako, unaamini kwamba uko salama, lakini unatumia mashuka yenye logo za kishetani, unatumia mashuka ambayo yanafungulia mlango wa shetani kwenye maisha yako, ili shetani apite na kukumaliza katika kitanda chako. Usiku wa leo tunakwenda kumfichua huyo adui aliyojificha, anakwenda kufichuliwa usiku wa leo. Tusome katika Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili 4 mstari wa 25, Nyakati wa Pili 4 na mstari wa 25, Nyakati wa Pili 4 na mstari wa 25 anasema, Nyakati wa Pili mlango wa 24, sorry, mlango wa 24 na mstari wa 25 anasema, hata walipoondoka kwake, nao walimwacha ameshikwa sana na maradhi. Watumishi wake mwenyewe wakamfanyia fitina kwa ajili ya damu ya mwana Yehoyada kuhani, wakamuua kitandani pake. Tunaona mtu mwingine hapa ameuliwa katika kitanda, yaani katika sehemu yake ya kurelax, sehemu yake ambayo hatarajii kwamba kutakuwa na mapambano, ndio sehemu ambayo ameuliwa. Ndio sehemu ambayo ameuliwa. Kwa hiyo inabidi tukae katika hali ya umakini sana kama watoto wa Mungu. Lazima tukae na maarifa, lazima tuwe attention. Kuna kipindi fulani tulipanga nyumba fulani ambayo ni apartment. Apartment kwa kawaida zinakuwa na vitanda, zinakuwa na furniture mle ndani. Sisi hatukutaka nyumba ya apartment kiukweli. Wakati tunatafuta nyumba, hatukutaka nyumba yenye furnitures. Lakini tukakuta ile nyumba tayari ina furnitures. Tukasema okay, labda itaturahisishia, hatutahamisha vitu vyetu, hatutahangaika na nini, basi tutakaa katika hii apartment kwa sababu tayari kuna kitanda, kuna vitu mle ndani kama friji, sijui kuna nini. Tukasema okay fine, labda tuhamie hapa ili tutakuwa hatuna mambo mengi kuhamisha vitu, kufanya hichi na kile, kwa sababu tulikuwa tuna wageni, tunawapokea wageni. Tukasema wageni hawa basi tukae nao karibu ili iwe rahisi kuwahudumia. Kwa hiyo tukatafuta nyumba sehemu hapo, nyumba moja tukakaa, wenyewe wakakaa apartment moja na sisi tukakaa nyingine. Sasa wakati tunaingia pale walituwekea friji mle ndani. Lakini lile friji kiukweli, wakati nikiliona mimi friji lile nilikuwa sioni kama ni friji. Ilikuwa ni freezer ili ama freezer marefu haya. Nikiwa nikiangalia yale, moyoni mwangu naona kama jeneza. Nikamwambia mume wangu hapana, hapana, naomba, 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 yani hivi vitu vyao tusivitumie. Tusivitumie. Ili freezer lao tusilitumie kabisa. Tukachukue friji yetu kule tuitumie. Hii ya kwao hapana. Sasa tukaona ugumu kwenye vitanda kwa sababu tukasema lakini vitanda vyao mbona ni kama vipya, ni vipya kabisa na hawakuwa bado wameweka godoro. Kwa hiyo godoro tukaenda kununua sisi godoro tukaweka pale, kitanda kilikuwa cha kwao. Ila friji nikasema friji silitumii, nilikuwa sioni kama ni friji katika ulimwengu wa roho, nilikuwa naona kama ni jeneza. Nikamwambia mume wangu tutalitumia. Tukaliacha pale pale. Wakati tumeliacha pale, ndani ya moyo wangu nasikia hapana, halitakiwi kukaa hapa. Inabidi kufanyaje? Inabidi liondoke. Tulitoe, tukalitoa, tukapeleka kwenye nyumba nyingine, maana pale kulikuwa kuna apartments nyingi. Tukamwambia hapana, tukamwambia yule msimamizi wa ile nyumba hapana, si hatutaki freezer, tunaomba liende huko kwenye apartment nyingine, si tutatumia freezer yetu. Lakini tulibaki kutumia kitanda chao. My dear, wakati tumeingia katika ile nyumba, tulikuwa tumesafiri, tumeenda nje ya nchi, na wakati tunarudi pale, maana tulihamia pale tukakaa kama siku kadhaa, baada ya hizo siku tukasafiri. Wakati tunarudi katika ile nyumba, wakati nimelala kwenye kile kitanda siku ya kwanza, my God, kitu ambacho nilikutana nacho siwezi nikakielezea, lakini nilikutana na kitu kimoja kibaya sana katika ulimwengu ule. Na sikuwa nimeelewa nini hasa, na nilikuwa sikujua hii vita inatoka wapi. Sikuelewa hii vita inatoka wapi. Kumbe kuna vitu ambavyo vimefichwa katika kile kitanda.
Unaweza kaa ni kitanda cha umekinua wewe mwenyewe na haujui. Hujui shetani yeye ana mkakati gani juu ya vitanda. Anajua kitanda ni sehemu mtu ya kwake ya kupumzika. Anajua ni sehemu ya mtu ambaye atajiachia. Yaani ukiwa umelala hata adui yako akija kukua, hahitaji kutumia nguvu nyingi. Hahitaji kutumia nguvu nyingi. Kwa wakati tumekaa katika ile nyumba, nikaruhusu ile friji likaona, nikasema ile friji hapana, hii ni jeneza, ili toyo humu ndani, sitaki kuliona. Tukamuita yule mwenye eneo, nikamwambia watu naomba tulitoa ile friji, tukalitoa tukaleka. Ila kitanda tukaendelea kukitumia. My dear, hatukuwahi kupata pumziko la moyoni katika ile nyumba kupitia kile kitanda. Lakini Roho Mtakatifu akatuambia hapana, lazima ekeni hata kama ni godoro chini, msilalie hichi kitanda. Lakini kwa sababu ya mioyo migumu ya wanadamu saa nyingine kitanda kile tukasema hapana, hichi kitanda kipya tu, hata hamna mtu alolalia. Kumbe adui ameficha vitu katika kitanda. Nimekwambia sio lazima kitanda utakachokikuta kwenye apartment, lakini inawezekana ni kitanda unacholalia. Kuna namna ambavyo adui amejificha hapo, ameificha mauti hapo. Na kwa sababu wewe hauoni kwamba kitanda ni sehemu ambayo unatakiwa uiombee na uikomboe, basi unaona okay, ni sawa. Ndio maana hata huyu mtu wakati nimepost kitanda akadharau kile nilichokifanya, akadharau ile post na akaongea vimaneno fulani pale vya ovyo. Lakini Mungu, unajua Mungu atamuelekeza huko mbeleni, kwa sababu siri iliyopo nyuma ya kitanda unaweza ukawa hujui, lakini I can testify it with my own understanding, jinsi ambavyo sehemu yako ya kulala inaweza ikakufunga maisha yako yote. Ni kwa nini watu wengi kila siku wakilala usiku ni unakuta saa nyingine akihama sehemu fulani kwenda kulala sehemu nyingine, ile hali inakuwa haipo. Akirudi pale sehemu anapolala ile hali inamrudia. Lazima ukomboe hilo eneo unalolala. Haujui shetani amepitia wapi, haujui ni mlango gani aliyopitia akakuletea madhara kwenye maisha yako. Usiku wa leo nimebakiza dakika chache tuingie kwenye maombi, dakika chache kweli kweli. Nataka niende hapa kwenye pointi nyingine hapa ya muhimu sana. Nataka kuna hii roho ya magonjwa katika vitanda. Tunaona watu mara zote wakiwa wanaumwa huwa wanalala vitandani. Kuna roho fulani ya magonjwa kwenye vitanda. Kwa lazima ukae. Nitakupa tu mistari haraka haraka utaisoma. Sitapata muda sana kuielezea kwa undani kwa sababu ya muda. Nataka nielezee zaidi. Nitasimama kwenye pointi moja ya mwisho hapa ili tuende na muda. Kwenye roho ya magonjwa ukiangalia Matendo 9:33 nayeandika, tafadhali andika. Luka 5:24 tafadhali andika. Luka 5:18, Marko 7:30, Marko 1:30 na Mathayo 9 na mstari wa 6. Hapo utaona jinsi ambavyo roho ya magonjwa iko katika kitanda, katika vitanda. Utaiangalia hapo. Nitaruka hapa alafu nitaingia katika maombi ya usiku huu wa leo. Kwa baada ya kugundua shida ile kwenye ile nyumba, tulikubaliana na mume wangu kwamba hapana, lazima tuondoke katika hiyo nyumba. Na the moment tuliondoka katika hiyo nyumba, kuna mateso yalikata. Vitu vilikata, kwa sababu unapoingia katika uwanja wa vita wa adui mwenyewe, adui mwenyewe nyumbani kwake unaingia na unalala kwenye kitanda chake, ujue yeye anakuwa na uhalali mkubwa zaidi yako. Kwa hiyo hapo unaweza kuona kitanda chako mwenyewe nyumbani, lakini je, umewahi kufanya maombi ya kina ya kukikomboa kitanda chako? Je, unajua kule chini kwenye zile chaga kule kuna kitu gani ambacho kimewekwa? Kwa sababu shetani ana mitego mingi sana. Na Wakristo wengi kuna ile hali ya kusema mimi kila kitu unaweza ukakibeba kitu kimewekewa maagano fulani, na kama hujaomba kina unatembea nacho. Nikasema kwa habari ya mashuka, kuna mashuka nimekaa, ukikaa ukiyachunguza unayaona yameandikwa malogo, yameandikwa majina ya mashetani ya mapepo kwenye yale mashuka. Unapokwenda kulalia yale mashuka, what do you expect? Unaenda kulalia shuka limeandikwa Gucci, limeandikwa Versace. Hilo shuka unategemea nini kitatokea kwenye maisha yako? Unakwenda kulalia mashuka, vitu vimeandaliwa. Shetani anajua ni sehemu ambako atakukamatia. Kwa hiyo kuna uchawi mwingine ambao nimesema hapo mwanzoni, mtu anafichiwa mauti kwenye kitanda chake. Kila akilala hapo lazima asikie mauti. Kuna mama mmoja ambaye yeye alikuwa anafanywa deliverance na mume wangu, yeye anakuambia alikuwa hawezi kulala kitandani. Ni mama tajiri sana.
Yaani nikisema tajiri ni tajiri kweli kweli, lakini hawezi kulala kwenye kitanda chake mwenyewe alichonunua. Akilala kwenye kile kitanda anapata mauzauza yasiyokuwa ya kawaida na hawezi kupumzika. Alikuwa mpaka alale chini au alale sehemu nyingine. Kwa hiyo kitanda hicho ulicho nacho lazima ukichunguze sana. Kuna vitu ambavyo vimekaa vimejificha. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anasumbuliwa sana na roho ya masturbation, anasumbuliwa sana na mapepo, majini, mahaba yanamtesa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mlango fulani adui aliupata akaficha vitu vyake katika kitanda anacholalia. Kwa anaweza akaomba sana, akamtafakari Mungu, akamlilia Mungu, akifika wakati wa kulala anashangaa amevaliwa na nguvu ya dhambi. Dhambi imemshikilia. Anaona anajaribu kuacha hii dhambi lakini hawezi. Na sasa hivi ninakwenda kumalizia, muda wangu umeisha. Waebrania 13 na mstari wa 4 nitakwenda kumalizia. Hiyo muhimu sana. Hilo ni sehemu muhimu sana ambalo limeleta shida kwa watu wengi sana waliopo katika ndoa. Waebrania 13 na mstari wa 4. Waebrania 13 na mstari wa 4. Anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Unafikiri hapa, nafikiri watu wengi tunafikiria tu kwamba Mungu alimaanisha tu ni malazi. Malazi maana yake nini? Malazi ni sehemu ya kulala. Kwa maana nyingine hapa angesema na kitanda kiwe safi, lakini kitanda kiwe safi kwa maana ya kimwili. Usafi wa kimwili ni very important. Lakini pia usafi wa rohoni. Je, hicho kitanda katika ulimwengu wa kiroho ni kisafi? Watu wengi katika ndoa zao leo hii, ndoa hazina satisfaction, hazina utoshelevu. Kwa nini? Kwa sababu kuna uchafuzi katika malazi. Adui amekaa pale. Walimkaribisha mkini adui bila wao kujua, akakaa pale kwenye kitanda. Imekuwa kama ndio sehemu yake, ni kama vile ndege ameweka kiota chake pale. Ndoa haina kuridhika. Mwanaume anaona kama vile mke wake hawezi kumsatisfy for anything. Yeye akimaliza akiwa na mke wake, anapoondoka pale anahisi kwamba anahitaji kupata more satisfaction, kwa sababu kuna uchafuzi upo katika hayo malazi, kuna uchafuzi upo katika hicho kitanda mlicholalia. Je, umekaa katika hali ya kukikomboa hicho kitanda? Umekaa katika hali ya kukomboa katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kimwili? Lazima malazi yawe safi. Leo ndoa nyingi zimevunjika. Leo ndoa nyingi zimevunjika ni kwa sababu ya kukosa hali ya kuridhika. Mwanamume haridhiki na mke wake, mke haridhiki na mume wake. Ni kwa sababu pale kwenye kitanda wanacholala hakuna usafi. Hakuna usafi wa rohoni. Inawezekana usafi wa mwilini uko vizuri sana, mashuka yanatandikwa ni meupe na yanabadilishwa kila siku asubuhi. Kuna watu they are very clean, ni wasafi, yani hawezi kulalia shuka la jana kalilalia leo. Hiyo ni nzuri sana. Lakini je, katika ulimwengu wa kiroho, je, unaweka mazingira ya usafi? Je, wale mashetani ambao huwaga wanajificha huko kwenye chaga za vitanda, wanajificha chini kwenye magodoro, je, huwaga unaomba kuwakimbiza, kuwaondoa? Unafanya hivyo? Watu wengi ndoa zao zimepata shida. Mwanaume anamaliza kushiriki na mke wake, anaenda kufanya masturbation chooni, au anatoka pale anaenda kwa mwanamke mwingine. Ni uchafuzi, kitanda kimechafuka. Pale unaweza ukaona unalala peke yako, kumbe unalala na mashetani na mapepo ya kutosha pale, yanafanya uchafuzi wa hilo eneo. Niliwahi kuambia kuna kipindi fulani tulikaa katika nyumba ambayo tulikuwa tunakaa nyumba na tunaamini kwamba tumeokoka, lakini mazingira ya kiroho yalikuwa ni magumu sana. Kila ukiomba ni kama vile, yani ukiomba sana umeomba nusu saa. Lakini tukaja tukaambiwa, tukapata revelation kwamba pale tulikuwa tunaishi na mapepo yamejaa. Yani unaweza ukaona pale mko watu wawili, mume na mke labda na mtoto, lakini kumbe wako timu ya watu kama 100 hivi. Mnashare kitanda hicho kimoja. Wao wakija wakitaka kufanya uzinzi wao wanafanya pale, wakitaka kufanya uchafu wao wanafanya pale, na haujui ni kwa sababu vinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Tulipopata revelation hii tukaanza kuingia kwenye maombi sasa ya kuwafukuza wale mashetani, lakini hiyo haikutosha, ilitubidi sisi tuondoke, kwa sababu lile ilikuwa ni eneo lao, ilikuwa ni uwanja wao, ilikuwa ni miliki yao, ilikuwa ni eneo lao wamelimiliki. Kwa hiyo ilibidi sisi tuondoke, tuachie miliki yao. Kwa hapo ulipo, tafakari, tafakari, tafakari. Ni mara ngapi ambapo baada ya kulala usiku, baada ya kulala Umepewa appointment na mtu fulani kwa ajili ya kazi. Baada ya kulala ulipoamka ndipo ile appointment ikaondoka. Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Ni kwa nini baada ya kulala na ukaota ndoto fulani ulikuwa unaenda kufanya interview na ile interview haukupata? Ni kwa nini baada ya kulala asubuhi umeota ndoto fulani, baada ya kuamka tu kwenye kitanda kile ulicholala unaambiwa ile kazi haiwezekani tena, yale mahusiano tena uliokuwa nayo yamevunjika, ule mpango uliokuwepo umeharibika? Did you ask yourself why? Kuna uchafuzi katika ile eneo. Usafi wa rohoni. Kuna vitu vimeweka uchafuzi pale. Lazima tuamke, lazima tuamke na tugundue hila za shetani. Lazima tugundue kwamba shetani amejificha wapi ili kupambana na maisha yetu. Lazima tumgundue adui alikojificha. Hatuwezi kuwa so blind like this. Adui unalala naye kitanda kimoja. Kuna watu wanalala na mapepo vitandani na hawajui kama wanalala na mashetani. Wanashare sehemu zao za kulala na maadui. Shetani anakuja na mapepo yake, wanazini pale na wewe uko pale. Wanaleta mapepo kwenda zini pale, kwa sababu kuna milango ambayo imefunguka. Lazima usiku wa leo tunayafukuza mashetani yote yaliyotumwa, yaliyokuja kwa siri, tunayafukuza usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama usiku wa leo, ninasimama kama mwanajeshi niliyetumwa. E Bwana, umenituma usiku wa leo kwa ajili ya kuachilia moto dhidi ya maadui zetu waliojificha katika vitanda, wamejificha katika maeneo yetu ya kupumzika, yale maeneo ambayo tunategemea kupata burudiko, tunategemea kupata pumziko, ni maeneo ambayo adui amejificha. Usiku wa leo I decree and declare, wanaachilia, wanaachilia. Ninatuma moto, ninatuma moto upite katika vyumba vya ndani, katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kimwili, maeneo ambayo tunatarajia kupata pumziko na adui amejificha. Kwa mamlaka ya jina la Yesu leo ninamlipua popote alipojificha. Wewe adui ulipojificha, pengine umejificha kwenye mashuka, umejificha kwenye magodoro, umejificha kwenye nguo, umejificha popote, popote pale ulipojificha, ninakulipua. Biblia inasema ya kwamba mtakuja kwa njia moja, lakini mtasambaratika kwa njia saba. Usiku wa leo ninaosambaratisha kwa njia saba mashetani wote wa kuzimu mliotumwa ili kuleta uharibifu katika nyumba za watoto wa Mungu. Ninaachilia moto usiku wa leo, ninaachilia moto, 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 moto upite uchome, moto upite uchome kila mipango ya giza iliyowekwa sirini katika hicho kitanda. Hebu shikilia kitanda chako wherever you are, upo karibu na kitanda chako, hebu kikomboe hicho kitanda, hebu mwambie Bwana rehemu, akurehemu. Yumkini kuna dhambi ulizifanya, kuna mawazo uliyapata ukiwa kitandani kwako, yakamfungulia adui ibilisi, akaingia akajificha ili akunyonge, ili akuchinje. Oh, usiku wa leo Bwana, oh yes Lord, Bwana anaachilia nguvu zake za utakaso usiku wa leo, my God. Anaachilia nguvu zake usiku wa leo, zinamiminika. Bwana anakurehemu, mwambie Bwana akurehemu. Tunaona kwamba kwenye Biblia kuna watu ambao wakilala vitandani mwao ndio wanawaza mawazo mabaya. Unapofungulia mlango wa mawazo mabaya ukiwa kitandani, unamfungulia adui mlango wa kuingia, anaingia anajificha ili awe anakutesa. My God, my God, my God, mwambie Bwana akurehemu usiku wa leo. Mwambie Bwana akurehemu pale uliwaza mawazo mabaya ukiwa katika kitanda chako. Ulikuwa katika hali ya kupumzika, ukamruhusu shetani akakuachilia, akakushushia mawazo, akakukumbushia dhambi za zamani. Adui akapita, akapita, akaingia, akajificha kwenye chaga, akajificha kwenye magodoro ili akunyonge usiku. My God, my God, hallelujah. Hallelujah. Bwana anakwenda kuleta utakaso wake usiku wa leo. Mwambie Bwana akutakase kwa kila dhambi uliyoitenda katika moyo wako ukiwa kitandani kwako, ukamfungulia shetani mlango akaja, akaingia katika chumba chako, akaingia na mapembe yake, akajificha hapo ili akutese, akajificha hapo ili unapolala akunyanyase kingono, ili unapolala akulawiti usiku. Usiku wa leo anafukuzwa. Tunamfukuza kila shetani in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Every devil, every demon, I command you out, I command you out, out Of my house, out of my bed, out, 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 ondoka, ondoka, achilia kitanda changu we shetani, ondoka, achilia. Mwambie Bwana, mwambie Bwana usiku wa leo kitanda chako kinakombolewa. Ikiwa kuna uchafuzi wote, if there's any door that was open, kama kuna mlango wote ulifunguliwa, ulifungua mlango wa mawazo mabaya, ukaruhusu shetani, ukamruhusu adui kwenye maisha yako. Oh, damu ya Yesu inapita, inaondoa, inafanya operation, operation ya kufukuza mashetani yote yaliyotumwa ili kukutesa usiku ukiwa umelala, ili kukuwekea mauti. Kila unachokifanya hakifanikiwi ni kwa sababu kuna roho ya mauti imekushikilia. Yumkini kuna roho ya mauti imeshika, imekushikilia. Kila unachojaribu kufanya, ukienda kulala, ukiamka, ni kama vile kimepotea, ni kama vile hakijarudi. Usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo, moto unapita, moto unapita, maadui wanafichuliwa, walipojificha wanafichuliwa, walipojificha wanafichuliwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu wanafichuliwa. Wa shetani uliyekaa katika kitanda cha binti huyu, uliyekaa kitanda cha mama huyu, umekaa katika kitanda chake na kumtesa, in the mighty name of Jesus, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaachilia moto right now, ninatuma moto, moto teketeze katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wa shetani uliyejificha kwenye chaga, umejificha kwenye mashuka, haya mashuka ya kishetani, leo ninayachoma, leo ninayachoma, leo ninayachoma, leo ninayachoma haya mawazo, mawazo ya dhambi yaliyokaa katika kitanda chake. Kila kikaa kwenye kitanda anapata mawazo mabaya. Leo ninayafuta ya mawazo kwa damu ya Yesu. Mwambie Bwana, ninayafuta ya mawazo, yanafutika, yanafutika mawazo ya mashetani usiku wa leo. Imetosha Bwana, imetosha mateso kwa binti yako huyu Bwana, imetosha mateso kwa mtu huyu Bwana, imetosha, imetosha usiku wa leo, imetosha e Bwana. Wafungue e Mungu waliofungwa, wameteseka muda mrefu e Bwana, kila wanapolala wanakandamizwa na mashetani. Enough is enough Bwana, inatosha. Inatosha Bwana, inatosha Mungu wa milele, inatosha. Enough is enough, enough is enough tonight. Bwana anaachilia, anaachilia ukombozi usiku wa leo. Wale maadui waliojificha katika kitanda chako, wamejificha katika eneo lako la kupumzika, wale maadui wanatibuliwa, wanatambaratishwa usiku wa leo, wanakimbizwa. Malaika za Bwana anawakimbiza, wanakimbizwa, wanakimbizwa, wanakimbizwa usiku wa leo in the mighty name of Jesus. Bwana anawakimbiza maadui zako, wanakimbizwa, wanaondoka. Walikuja kwa njia moja, watasambaratishwa kwa njia saba. Bwana anawakimbiza, Bwana anawakimbiza hao mashetani waliojificha. Wamekutesa many times, wamekutesa with unsatisfaction. Every time you feel you're not satisfied because of the devil and the demons that are hiding in your room. In the name of Jesus, I command by fire, by force, I command you, demon, lose your grips and go, lose your grips and go, lose your grips and go, in the mighty name of Jesus. Da, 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 da. Hey, na, da, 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 bo, shata. Hey, Bwana anaachilia nguvu zake. Unafunguliwa usiku wa leo, unafunguliwa usiku wa leo. You will never remain the same. Kila adui aliyejificha katika kitanda chako, aliyejificha katika eneo lako la siri, katika eneo lako la hifadhi, umefichwa, adui unaondoka leo. Unapaka, pack your luggages and go, pack your bags and go out in the mighty name of Jesus. I command you out in the mighty name of Jesus. Everywhere under the sound of my voice, every devil that is hiding, every demon that is hiding, I command, pack your luggages and go, pack your luggages and go. Ondoka katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru ondoke, achilia, achilia chumba, achilia nyumba ya mtu huyu, unaiachilia usiku wa leo. The Bible says kuna mambo ambayo hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa maombi ya mfungo ambao Bwana tumefunga na tunaendelea kufunga, ninafukuza kila mapepo na mashetani yanawatesa watoto wa Mungu, yanawatesa katika vyumba vyao, wamejificha for many years. Today you're getting out. Today you're getting out in the mighty name of Jesus. Ninatuma moto, moto upite uteketeze kila vitu vyao, kila miungu yao. Hiyo miungu yao umeiweka katika chumba chako, ni kama vile ni urembo, lakini ni mlango wa shetani anapitia hapo, kwenye huo urembo ulioweka, kwenye hayo mashuka uliyoweka, kwenye hiyo midoli. Kuna watu mna midoli mnalala nayo Chumbani, lakini hiyo midoli, I'm telling you, hiyo midoli sio midoli, hayo ni mashetani. Nyinyi ambao mnalala na midoli katika vyumba vyenu, I want to tell you the truth, hiyo midoli ni mapepo yamekaa katika hiyo midoli, yanakutesa usiku. Leo itoe hiyo midoli, ondoa hiyo maurembo, ondoa hiyo miungu ambayo umeiweka katika chumba chako. Umeiweka hiyo miungu ya Baali katika chumba chako, iondoe usiku wa leo uwe huru, iondoe usiku wa leo, iondoe huru, ondoa usiku wa leo, ondoe huru kila ulichokiweka kwenye chumba chako ukaona ni urembo, lakini kumbe ni mlango wa shetani. Ufunguliwe macho usiku wa leo, ugundue hila za shetani, uondoe uchafu uliouficha katika nyumba yako. Father God, I thank you for this time, Lord. I give you praise, Almighty God. I thank you, Jesus, because of this time. I give you praise, oh God. I believe, Bwana, kwa yale ambayo umeyatenda usiku wa leo. Umetenda mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo na tuyawazayo. Ninaamini Bwana nguvu zako. I believe in your presence. I believe in your power that today your people are healed. Today your people are delivered from every power of evil, from every demonic affliction, from every spirit of setback, from every demonic affliction in their heart, in their spirit. They are free in the name of Jesus. Hiyo roho walio kwenye ndoa na hawapati roho ya satisfaction, hiyo roho ya kutokutoshelezwa ninaiondoa kwenye maisha yao. Haya mashetani yaondoke, yaachilie maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Father, I thank you. I glorify your mighty name. Ninawafunika kila mmoja katika maombi haya, afunikwe kwa damu ya mwana kondoo. Ninafunga kila roho za malipizi na visasi, hazina mamlaka juu yao. Kila nguvu ya giza iliyopangwa dhidi yao ninaisambaratisha, ninaiteketeza. Hiyo nguvu ya kuzimu iharibike. Ninaachilia ulinzi wa damu ya Yesu kwa walinde Bwana. Until next time when we meet, damu yako Bwana iwalinde. Hakutakuwa na mabaya atakayotajwa juu yao. Maadui zao ninawapiga upofu, hawatawaona mchana wala usiku, katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo naachilia ulinzi wa damu ya Yesu Bwana endelee kuwalinda. Nafunga kila roho za malipizi na visasi, hazina mamlaka juu yao. Neema yako Bwana endelee kuwalinda na kuwatunza waingiapo na watokapo, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme, Bwana mabwana. Asante Mungu mwenye enzi, asante Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante sana na Mungu akubariki. Amen, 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 amen.
Tukikuomba uyatimize. Asante, asante Bwana, asante Yesu, kuyatoa yaliyotulemea. Sasa tazama, milango yote imefunguka.